Habari yako Tanzania, habari yako watazamaji wote wa Eagles Television. Amani ya Bwana iwe nawe na Mungu akubariki sana. Heri ya Christmas kwako, kwa sababu sasa tunakaribia kusherehekea Christmas, na heri ya mwaka mpya 2024 in advance. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, ni nabii wako hapa. Nimekuja tu kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kukualika katika ibada kubwa ya kinabii siku ya kesho. Na maanisha siku ya kesho tarehe 24 ya mwezi wa 12, kuna ishara na miujiza na maajabu yanayokwenda kutendeka isiyokuwa ya kawaida. Kesho tutakuwa na ibada hizi zifuatazo. Ibada ambayo tutakuwa nazo siku ya kesho ni ibada ya kukataa na kuzuia na kuharibu na kuvunja madhabahu zote za mateso ambazo zimetutesa kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11 na 12. Baba ameniambia siku ya kesho niziondoe hizo roho na niondoe hizo madhabahu, hautavuka nazo 2024. Maana nikiziacha utavuka nazo, maana madhabahu ina tabia kutangulia, ina tabia ya kutoka nyuma. Baba ameniambia zilizokutangulia nimeshatangulia kupambana nazo, ambazo zinakufuata kutoka nyuma kule, ikinena kwamba lazima uteseke. No, hautateseka kwa kuwa uko na mimi. Mimi naitwa The Sniper One. Kesho nitazivunja na kuziondoa. Ningekuomba tu, nimekuagiza uweze kuja na bakuli ya udongo au sahani ya udongo, na uje na majivu kutoka ndani ya nyumba yako, majivu kutoka ndani ya nyumba yako, na kwenda kuondoa hayo mateso, na hayatakuwepo tena katika maisha yako katika jina la Yesu. Tutakuwa na ibada inayoanza saa 1 kamili mpaka saa 4 na ibada ya pili saa 4 mpaka saa 7 mpaka saa 8. Usikose, itakuwa ni mvua ya unabii, deliverance na uponyaji usiokuwa kawaida. Nasema Jumapili ya kesho tarehe 24, tukijiandaa kuingia kwenye ibada ya Christmas tarehe 25, ambako ibada ya Christmas pia tutakuwa na ibada moja tu kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Tukimaliza hapo tunaenda kula. Ni ibada ya upatanisho, ibada ya upatanisho. Utapatanishwa na ndoa yako, biashara yako, uchumi wako. Hiyo ni siku ya Christmas, na hii ni ibada ya kumwambia Herode, hautagusa nyota yangu. Aliposikia kuna mtoto amezaliwa, alikakamaa na akakasirika. Nyota yako itakasirisha wengi, lakini Herode ataigusa, maana Mungu atahifadhi nyota yako 2024. Na siku ile ya Christmas itakuwa na hiyo ibada. Baada ya hapo watu waende wakale wakanywe, lakini vile vile nitakuwa nazindua operation rasmi. Nitakuwa nazindua operation ya nitamaliza mbio nikiwa na nguvu, nikiwa mshindi, nikiwa shujaa, na nitaingia 2024 nikiwa mtu ambaye sio wa kawaida. Hiyo ni kongamano la kuanzia tarehe 24 ni mpaka ile tarehe 1. Mtazamaji wangu, siku ile ya Jumapili pia tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya kwa Utatu Mtakatifu ya kukukaribisha katika malango. Nitakufungulia malango safari hii, itakuwa ni Jumapili ya tatu, na wakaribisha watu malango kwenye malango yao na nakupaka mafuta. Nifungulieni malango ya haki nami nitaingia. Naye Mungu jaribu alikuwapata isipokuwa ni ile iliyo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha hilo jaribu mjaribie kupita mwezavyo, bali atafanya na njia ya kutokea, atafanya na mlango wa kutokea. Nitakuingiza kwenye malango yako, nitakufungulia malango na utatoka kwenye malango ya mateso. Kwa hiyo 2024 Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kesho utakuwa na ibada hiyo ambapo nitakupaka mafuta malangoni na Mungu anakwenda kukuingiza kwenye malango yako, maana hakuna mtu anaingia kwenye ndoa bila malango ya ndoa, biashara bila malango ya biashara, afya bila malango ya afya, uchumi bila malango ya uchumi. Mungu akutende kwa mema. Na utapita juu ya madhabahu kwa mara ya tatu. Tulianza kwa jina la Baba ambaye ni Mungu, kwa jina la Mwana ambaye ni Yesu Jumapili iliyopita, na kesho kwa jina la Roho Mtakatifu. Sitaki uweze kukosa. Waalike watu, kama wao wana madhabahu zao wanazilalia ili tuharibikiwe, na sisi tutalala kwenye madhabahu yetu. Wana madhabahu zao wanazikanyaga ili sisi tukwame, tutakanyaga madhabahu yetu ili tujikwamue, na watalaaniwa wao. Kama walikanyaga madhabahu zetu, watoto wetu wakafa, biashara zikafa, nitakuruhusu ukanyage mahali patakatifu pa patakatifu, madhabahuni. Madhabahu zao zote za kujirudia rudia zitamezwa, zitafutwa na zitavunjwa katika jina la Yesu. Hiyo ibada ya kesho, Mungu ameniambia nikupe maandazi ya upako. Inawezekana umekula tu maandazi ya kawaida ya kunywea chai kwa ajili ya shibe na ukasikia njaa, lakini ikisha kuwepo kwenye mkono, kwa mfano haya maji, inawezekana ni maji ya kwa mangi tu, lakini haya maji yakiwa kwenye mkono wangu yanageuka kuwa maji ya upako, kwa sababu yameshikwa na mwenye upako na yametamkiwa na mwenye upako. Kwa hiyo kesho utakula maandazi ya upako, utaenda kupokea muujiza wako kupitia maandazi ya upako. Siku ya kesho itakuwa ni ibada isiyokuwa ya kawaida na Mungu wangu atakutenda mema. Nachotaka ufanye sasa hivi, tukiwa kwenye kipindi live kuanzia leo, utapiga simu Na nitakupa nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki. Leo tutakuwa na kipindi pamoja na kukutabiria, kukuombea, lakini tutakuwa na kipindi cha kutuma salamu kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya. Mtazamaji wangu, nikualike katika ibada hizi kubwa za kinabii. Siku ya tarehe 1 tutakuwa na ibada ya kuvuliwa aibu na kuvikwa utukufu. Tutakula na kunywa kwa pamoja. Nitawachinjia mbuzi, kondoo, ng'ombe pamoja na kuku. Watu wote nataka uje na ndugu jamaa na marafiki na hotpot pamoja na container ya kubeba chakula. Nikukumbushe tena tarehe 31 tutakuwa na mkesha mkubwa vibaya mno wa kinabii ambao utakuwa ni usiku wa kuvaa nguo nyeupe na utakuwa ni usiku wa kuangaliwa sana. Ule usiku ni usiku wa kuvuka mto Jordan, huku tunashangilia. Waliweka ukuta, lakini kwa shangwe ukuta ukadondoka. Walipoweka maji mbele yetu, Mungu akapasua tukavuka pakavu. Mto Jordan inaenda kumaliza kila kitu. Utaanza mwaka ukiwa na ushuhuda, ukiwa umevuka vaa nguo nyeupe. Napenda uweze kuvaa nguo nini? Nyeupe. Usiku ule wa tarehe 31 utavuka, nyota yako nimewasha. Utakuja na mishumaa mitatu na vitambaa vitatu vyeupe kama hii, vitambaa vitatu vyeupe. Wewe usiulize ya nini, mambo ya kiroho huaga yaulizwi, mambo ya kiroho yanatekelezwa ili uweze kupokea matokeo. Ule usiku utalamba sali ya kinabii na kukumbusha tu, umeona kwa matangazo na utaendelea kuona. Nikukaribishe katika madhabahu yetu. Mimi ni shabiki wa hatima yako, nimekuja tu nikutakie heri ya Christmas na mwaka mpya kabisa mzuri wa 2024. Mungu ameniambia jeneza litaonekana kwenu, wagonjwa wataonekana, mabaya yataonekana. Ninakuhifadhi na familia yako na Mungu akutende kwa mema. Usikose ibada ya kesho saa 12 kamili. Kesho tarehe 23 nitakuwepo, niko ofisini nikimpokea na kumhudumia mtu moja moja. Saa 1 kamili ibada ya kwanza inaanza, saa 4 kamili ibada ya pili. Waalike watu wengine. Mimi ni shabiki wa hatima yako. Unavyomaliza mwaka inaamua utakavyoanza mwaka. I love you. Take care. Bless you. Bye bye.